Ikiwa tayari ni siku ya sita tangu kutokea kwa tukio la kutitia kwa mgodi mdogo wa Wachapa Kazi hapa eneo la Nyandolwa, halmashauri ya Shinyanga, manaibu waziri wawili akiwemo naibu waziri wa madini na naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi wamefika hapa kwa lengo la kuona zoezi la uokoaji linavyoendelea, ambapo naibu waziri wa madini ametoa maagizo kwa wakaguzi wa migodi kote nchini kuhakikisha kwamba migodi yote ambayo ina changamoto inasitisha uzalishaji mpaka changamoto zitakapotatuliwa.
Lakini pia niendelee kuhakikishia kwamba serikali yenu imesimama na ninyi katika jambo hili mwanzo mwisho. Mpaka mgodi huu ulipokuja kuleta ajali, tayari wakaguzi walishabaini kwamba kuna kasoro hapa, wakasimamisha kazi, na kazi ya ukarabati ndio imeleta dhahama hii. Kwamba kuanzia leo wenzetu wa kitengo cha ukaguzi wa migodi wahakikishe kwamba migodi yote ambayo imeshakuwa hatarishi kwa maisha ya binadamu isimame mara moja mpaka hatua madhubuti chukuliwe ili kuepuka majanga kama haya. Hili sasa ni kutuonyesha kwamba maeneo yote ambayo yamedhoofika katika mgodi huu na leseni yao kuanzia wakati tunapoongea yawe yamesimama mpaka tutakapokuja kufanya upya tathmini ya eneo lote ambalo linatiliwa mashaka.
Serikali ipo kazini, serikali iko makini kuhakikisha kwamba zoezi linafanyika kwa ufanisi kwa kutumia vyombo vyote.
Akitoa taarifa ya zoezi hili, mkuu wa wilaya ya Shinyanga Julius Mtatiro amesema zoezi hili ingawa ni siku ya sita, lakini matumaini ya uokozi yanaendelea vema ili kuhakikisha kwamba waliosalia chini wanaweza kuokolewa.
Ni kuwafikia wenzetu 20, ambapo katika duara namba 106 tunapambana kuwafikia wenzetu wawili. Kwa hiyo mapambano yanaendelea kuvuka vikwazo, na sasa hivi timu ya uokozi imeshafika mbali sana kwenye hili duara. Tunategemea kupata taarifa zingine leo jioni tuweze kujua wanatuambia sasa watahitaji muda gani kuweza kufika kwenye zile hatua za mwisho. Lakini ukibomoa eneo ambalo linatitia, maanake unasema lianguke, na aliyeko hai umtoe uhai. Kwa hiyo kama serikali yetu tukafanya huo ukatili,
Nao baadhi ya wananchi waliofika hapa kwa lengo la kusikiliza upatikanaji wa ndugu zao kutoka maeneo mbalimbali wakatoa mitazamo yao.
Naomba kwamba tukio hili nimuombe Mungu lisitukie tena la aina hii, kwa sababu mgodi unakuwa balaa badala ya kuwa baraka. Watu 20 si haba. Wizara ya Madini iwe karibu sana na mgodi wetu, lakini mambo ya ndani wawe karibu sana na mgodi wetu. Tunahitaji elimu ili tufanye kazi kwa usalama, matukio haya yasitokee tena.
Naomba hawa ndugu ambao wametoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kufuatilia ndugu zao, serikali itusaidie hata kupitia serikali ya kijiji, lipatikane eneo maalum wale watu wakae hapo, kwa sababu kuna wengine wametoka sehemu mbalimbali hawana hela za kulala gesti, wanahangaika.
Kutoka hapa katika eneo la Nyandolwa, halmashauri ya Shinyanga mkoani Shinyanga, Kasisi Costa, Azam News.